Mtumbwi wetu ukapigwa wimbi, nikaona umeanza kwenda ubavu ubavu. Nikanyanyuka kwenda upande wa nanga, kushika ile nanga nivute, naona inakuja tu. Nikajua tayari tumekwisha katiwa nanga, hapa hatuna ujanja wowote. Nakumbuka ilikuwa saa 5 za usiku. Hatukuona sehemu ya kwenda, kila sehemu tunaona maji tu. Ikabidi sasa tufuate upepo unapotupeleka. Hatujui tunapokwenda, hatujui tunapotoka. Siku ya 8 ndipo nilipigwa sana wimbi, mpaka nikakutana na mitumbwi iliyoandikwa MV Uganda. Naam. Uhali gani msikilizaji mpendwa, popote pale ulipo, nikukaribishe katika ushuhuda mzuri kabisa, ushuhuda ambao tumeupatia jina la Mateso ya Kijana Mvuvi. Hii ni simulizi ya kweli ya kijana aliyekutwa na mateso mengi sana baada ya kupotea baharini toka visiwani Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza mpaka katika visiwa vya Ringiti na Remba huko Uganda, akiwa na wenzake wengi, lakini ni yeye tu aliyebahatika kuokoka katika ajali ile. Je, ilikuwaje? Aliwezaje kupona? Yote tutayafahamu katika ushuhuda huu pamoja na mengine mengi. Kijana huyu anaeleza changamoto za maisha ambazo alizipitia, ikiwa ni sambamba na mateso aliyoyapata baada ya kugundulika ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, alipotengwa na ndugu jamaa na marafiki wote. Je, kitu gani kilitokea? Na kuomba uwe nami katika ushuhuda huu ambao unasimuliwa kwako nami Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Tafadhali tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Jina langu ni Majogoro Muhunjwa. Nimezaliwa katika kijiji cha Butata mkoani Mara, wilayani Musoma vijijini. Baba yangu ni Muhunjwa Majogoro. Mama yangu ni Gaudensia Kasoga, ambaye yeye amezaliwa kijiji cha Bukima Majita huko Musoma vijijini. Nilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 1982 na sikubahatika kupata elimu kubwa kutokana na matatizo mengi. Niliishia darasa la 6. Katika familia yetu kwa upande wa baba na mama, mimi ni mtoto pekee, ingawaje ninao ndugu zangu wengine kwa upande wa baba ambao alizaa na mama mwingine. Ninahuzunika sana ninapoikumbuka historia yangu. Yako mengi sana ambayo nimeweza kuyapitia maishani. Sitasahau mwaka 1999. Wakati huo ningali shule, tukiwa kijijini kwetu. Siku moja mjomba wangu kwa jina Magiri Chiremeji, ambaye yeye anajishughulisha na masuala ya uvuvi, alinifuata nyumbani na kunieleza kwamba usiku angependa twende pamoja katika shughuli zake za uvuvi. Nilipinga swala hilo kwa kuwa mimi nilikuwa bado ni mwanafunzi, lakini mjomba alinilazimisha sana na akaniambia usiku lazima niende nyumbani kwake ili tuende tukavue samaki. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na umri wa miaka 19. Japokuwa sikuwa mzoefu sana katika masuala ya uvuvi, lakini ndiyo kazi ambayo tulikuwa tukiifanya sana pale kijijini. Usiku ulipowadia nilipiga hatua kuelekea kwa mjomba. Saa 2 usiku nikaenda kwake. Nilipofika alinipokea na alifurahi sana kuniona. Tukapiga hatua kuelekea katika shughuli zake za uvuvi, maarufu kama kwenye kokoro. Baada ya kufika ziwani, nilitegemea kwamba tungepanda katika mtumbwe kwa ajili ya kuelekea huko majini kwa ajili ya kutafuta samaki, lakini siku hiyo haikuwa hivyo. Mjomba aliniambia nivue nguo zangu zote. Hilo jambo lilinishtua sana na nikahoji, iweje nivue nguo na huu utaratibu umeanza lini? Pamoja na kuhoji maswali mengi, lakini mjomba aliniambia nifuate maelekezo yake, na kwa kuwa nilifundishwa kuwatii watu wazima, sikuwa na pingamizi. Nilifuata kila alichokieleza. Baada ya kuvua nguo zote, Mjomba alichukua mafuta ambayo hakika yalikuwa yanatoa harufu mbaya sana, akawa amechanganya na dawa nyeusi na madawa mengine ambayo mimi sikuyafahamu. Akachukua huo mchanganyiko wa dawa nyeusi akaanza kunipaka mwili mzima, na dawa nyingine nyeupe akanipaka usoni, na hapo sasa akaniambia tuelekee mahali pengine. Ile shughuli ya kutafuta samaki ikabadilika na sasa inabidi tuende sehemu nyingine. Hapo nilipata mashaka na kuanza kumhoji mjomba, ni wapi huko ambako tunaelekea? Akanitaka nisimhoji maswali mengi sana, bali nifuate kile anachokisema. Lakini baada ya kuniona nikiwa mbishi sana kuhusiana na kukubaliana na swala hilo, mjomba alichukua dawa nyingine ambayo ilikuwa na rangi fulani nyekundu, akawa amenirushia ile dawa. Na cha ajabu ni kwamba baada ya kuwa nimerushiwa ile dawa, sikuwa na pingamizi tena. Nafsi yangu sasa ikanieleza kwamba kile kitu ambacho nakifanya ni sahihi na nifuate amri ya mjomba. Basi nikawa nimekubali kwa moyo mmoja bila pingamizi, na hatua zikaanza kuelekea kule ambako sikuwa nafahamu tunaenda wapi. Tulienda mpaka eneo fulani, duka moja maarufu pale kijijini. Ni katika mji wa mzee fulani ambaye alikuwa na duka kubwa tu la kuuza bidhaa mbalimbali. Tulipofika pale mlangoni, mjomba alinuia dawa zake kisha akaanza kuchimba pale mlangoni karibia kabisa na geti. Baada ya kuchimba, hatimaye ikapatikana upenyo na akaniambia mimi nipite ili nikafungue lile geti. Nami nilifanya vile alivyonielekeza, na hadi hapo nikawa nimegundua kwamba tunaelekea kufanya dhambi kubwa sana, na sio dhambi nyingine bali ni ya wizi. Lakini cha ajabu ni kwamba sikuwa na pingamizi, bali nilifuata kila kitu ambacho mjomba alihitaji nikifanye. Baada ya kuwa nimefanikiwa kupenya pale getini, nilifungua lile geti kwa ndani, ambapo lilikuwa limeegeshwa tu, halikufungwa kwa kufuli. Kule ndani taa zilikuwa hazijazimwa, ambako pia mjomba alitumia zile dawa zake akipuliza katika maeneo mbalimbali ya dirisha ili kuwapumbaza watu waliokuwa wamelala kule ndani. Wengine walikuwa hawajalala na walikuwa wanazungumza kabisa, lakini sielewi ilikuwaje, kwa sababu tulifanya mambo yote yale na hakuna aliyesikia hata moja. Pengine ni kutokana na zile dawa ambazo mjomba aliziweka katika maeneo mbalimbali ya ule mji. Tulichukua vitu mbalimbali katika duka lile, bidhaa mbalimbali kama vile mchele, mafuta, maharage, sabuni, kanda mbili, mizani, lakini pia hata pesa ambazo zilikuwa kwenye draw. Sikujua zilikuwa ni kiasi gani, zote alizichukua mjomba. Tulifanya kazi ya kuhamisha vile vitu vilivyokuwa ndani ya lile duka usiku ule wa saa 6. Nakumbuka tulitumia torori kwa ajili ya kusomba ile mizigo kutoka pale dukani kuelekea eneo ambalo mjomba alilichagua kwa ajili ya kuhifadhi vile vitu, na ni eneo ambalo alichimba na kisha alikuwa akivifukia vile vitu kwa ajili ya kuvihifadhi, mtu yeyote asiweze kuviona. Zoezi lile halikuwa dogo, kwa maana tulichukua takribani masaa 3, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 usiku tulikuwa tukiendelea na zoezi lile. Nakumbuka saa 9 ilikuwa ni muda ambao umeenda sana, na muda kama huo ndio magari mbalimbali ambayo yalikuwa yanasafiri kutoka Busekela, Bukumi na maeneo mengine kuelekea Musoma, ndio muda huo yalikuwa yakipita, lakini hawakuweza kutuona. Zoezi lile likawa limekamilika na mjomba akaniamuru nirudi nyumbani. Hakuna kitu nilichoambulia katika wizi ule zaidi ya kanda mbili mbili. Mjomba alinipatia pea moja ili nisiendelee kupekua, na pengine ilikuwa ni zawadi kutokana na ile kazi kubwa ambayo tuliifanya. Siku 3 zikapita na taarifa zikaenea mtaani kwamba yule mzee maarufu wa duka alivunjiwa duka na kuibiwa vitu mbalimbali. Sikuwa na fikira kwamba pengine tungeweza kujulikana katika uhalifu huo ambao tumeufanya. Pengine nilikuwa napata kiburi kutokana na zile dawa ambazo nilipewa na mjomba, nikiamini kabisa kama wale watu hawakuweza kutuona, basi hakuna mtu ambaye angeweza kugundua kuhusu tukio hilo. Siku ikawadia nikiwa natoka kumuona mama ambaye alikuwa mgonjwa, nikiwa zangu barabarani nikielekea Misele, nilisimamishwa na polisi kanzu watatu ambao baada ya kunihoji waliamua kunichukua.
Hawakutaka maelezo mengi, baada tu ya kukubali kwamba mimi ndiyo Majogoro Muhunjwa, basi moja kwa moja walinichukua mpaka kituo cha polisi. Baada ya kufika kituo cha polisi, niliulizwa kama namfahamu Bwana Magiri, Magiri Cheremaji. Nami nikasema ndiyo namfahamu hakika, kwa sababu ni mjomba yangu. Niliulizwa kwa nini tulienda kuvunja duka na kuiba vitu. Na hapo nikagundua kwamba kila kitu sasa kiko wazi. Niliogopa sana. Nilikana tuhuma zile, nikawambia sijui kinachozungumziwa. Na nikahojiwa, je, hizo kanda mbili ulizovaa umezitoa wapi? Na kwa kuwa zilikuwa bado zinaonekana ni mpya, niliwaambia nimezinunua dukani. Sauti ya askari mmoja ilisikika ikisema, haina haja ya kumhoji maswali mengi huyu, mlete hapa tumcharaze viboko, atatueleza tu. Lakini askari mmoja mwenye busara alisema, hapana, tukimwadhibu tutaharibu kila kitu, wacha tuendelee na upelelezi. Basi nikawa nimeingizwa rock-up baada ya kufuata utaratibu wote, na hapo taarifa zikawa zimeenea kijiji kizima kwamba mimi pamoja na mjomba ambaye baada ya kutandikwa sana akawa amenitaja kwamba tulihusika kwa pamoja katika uhalifu ule wa kuvunja duka. Taarifa ziliwafikia nyumbani na ndugu akawa amekuja kuniona, isipokuwa baba yangu ambaye alikataa katakata kwamba hatakuja kuniona. Baada ya siku tatu yule mwenye duka akaja. Nakumbuka kauli yake baada ya kuniona, alisema lazima tuende mahakamani na haki lazima itendeke, vitu vyake vyote viweze kurejeshwa. Siku ya nne baada ya kuwa pale kituo cha polisi, na hatimaye tukapelekwa mahakamani, mashtaka yakasomwa mbele ya hakimu, mashtaka ambayo niliyakana kwa 100%. Hakimu pia akaoji nimetoa wapi kanda mbili ambazo ndio kidhibiti namba 1 ambacho kinadaiwa nilikutwa nacho, nami nikajibu vile vile kwamba yale malapa niliyanunua. Baada ya kufika pale mahakamani, pia nilikutana na mjomba kwa mara ya kwanza, ambaye pia alikuwa mahakamani kwa ajili ya kujibu mashtaka yanayofanana na ya kwangu. Baada ya kukana mashtaka, kesi yetu ikapangwa kusikilizwa siku nyingine. Na tulipoelekea Rock-up, nikapata nafasi ya kukutana na mjomba. Nilimlaumu sana kwa kile kitendo. Nikamwambia, iko wapi hekima yako? Mbona umeniingiza katika mtego ambao sikuutegemea? Kwa nini umefanya kitu kama hiki? Kwa nini umepanga kuniharibia maisha yangu? Mjomba hakuwa na maneno mengi zaidi ya kitu kimoja kikubwa sana ambacho aliniambia. Aliniambia kwamba kila boya huelea kwa uzito wake, hivyo nifanye ninavyoweza kujinasua, hakuna haja ya kuendelea kulalamika. Nilisikitika sana kusikia maneno yale, lakini sikuwa na cha kufanya zaidi ya kumwachia Mungu. Nakumbuka tulikuwa watu takribani 10 kwa idadi katika eneo lile. Nilimhoji sana mjomba, viko wapi vitu? Kwa nini asirudishe vitu vya watu ili tuweze kutoka eneo lile? Kauli ambayo iliungwa mkono na wafungwa wengine katika eneo lile, ambao walisikika wakisema, kama kweli ulishiriki kuiba pamoja na mtoto huyu, hebu msaidie aweze kutoka, rudisheni vitu vya watu. Baada ya kusongwa sana na maswali, hatimaye mjomba alieleza ukweli. Akasema vitu vile vyote aliviuza na vilivyosalia ni vichache sana, na pesa ni chache ambayo imebaki, ambayo pia ipo nyumbani. Baada ya kusikia vile, niliishiwa nguvu, lakini sikuwa na kitu cha kufanya. Ikabidi nisubiri neema ya Mungu. Sikupata dhamana yoyote kutoka kwa ndugu, jamaa wala marafiki, hata baba yangu ambaye yeye kwa muda wote alikataa kabisa hata kuja kunitembelea. Kesho yake mjomba akapelekwa rumande, na hapo ikawa ni mwisho wa mimi na yeye kuonana. Tukawa tumetenganishwa, nami nilisalia katika eneo lile wiki nzima, na cha ajabu ni kwamba ni mimi peke yangu ambaye nilibakia katika eneo lile, kwa sababu wenzangu wote walipata nafasi ya kwenda mahakamani, walisomewa mashtaka na kupelekwa magerezani, lakini mimi nilisalia eneo lile bila dhamana yoyote. Nilipiga magoti nikamlilia Mungu. Nakumbuka siku moja sikulala kabisa, nilikesha na piga maombi, nikiimba, nikisifu na kuabudu, nikimwomba Mungu anisaidie. Nilimlilia sana Mungu nikimsihi aweze kuniepusha katika mzigo ule ambao mimi sikustahili kuubeba. Japokuwa sikuwa muumini mzuri wa kwenda kanisani mara kwa mara, katika siku ya Jumamosi ambayo ndio siku yetu ya kuabudu, nikiwa Msabato, dini ambayo pengine nilirithi tu kutoka kwa wazazi wangu. Lakini baada ya yale matatizo, hakika nilipata nguvu kubwa sana ya kumwomba Mungu, na hata nikajuta kwa nini sikuwa naenda kanisani mara kwa mara. Niliomba sana siku hiyo. Hatimaye kesho ikafika, kesho nyingine ya mateso ya bila kuona jua. Nakumbuka ilikuwa majira ya saa 8 mchana. Ndipo nilipata wito kutoka kwa hakimu. Hakimu yule yule aliyenisomea mashtaka. Hakimu aliniambia nimepata ruhusa ya kurudi nyumbani na akanipangia siku ya kurudi kuripoti mahakamani. Nilifurahi kusikia vile na nilimshukuru sana Mungu kwa kuweza kujibu maombi yangu. Basi nikaondoka mahakamani pale. Safari ya kwanza baada ya kutoka mahakamani nilienda moja kwa moja kwa bibi yangu, bibi mlezi ambaye alinilea kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nimemkumbuka kweli kweli. Lakini cha ajabu ni kwamba baada tu ya kufika pale nyumbani, bibi alikataa katu katu kuniona. Alikataa hata salamu yangu. Aliniambia nipitilize moja kwa moja nikaoge. Basi nami nikafanya vile, nikaenda kuoga. Lakini hata baada ya kuoga kurejea pale nyumbani, bibi hakutaka kuniona. Ikabidi niondoke, nikaelekea kwa mjomba. Yule yule mjomba ambaye ameniingiza katika matatizo hayo. Kwa kuwa yeye hakuwepo, nilikaa na mke wake. Siku tatu za kuishi pale nyumbani zilinitosha kabisa. Zilinitosha kutafakari kitu gani ambacho natakiwa kufanya. Nikakumbuka kwamba sijamuona baba yangu kwa siku nyingi. Nikaapa kwamba hakika lazima niende kwa baba, nikamweleza yote ambayo yameweza kunisibu. Nilielekea kwa baba yangu mzazi, ambaye yeye pia alikuwa na duka katika eneo la Bukima. Alikuwa na duka la bidhaa mahali pale. Nilimweleza kila kitu ambacho kiliweza kunisibu. Nilimweleza vile mjomba alivyonishurutisha kufanya kazi ile. Nikamweleza jinsi ambavyo alinipaka dawa ambazo zilisababisha mpaka mimi kutii maagizo yake. Nilimuomba sana baba msaada anisaidie kutoa zile dawa ambazo kwa wakati wote nilihisi kama bado ziko mwilini kwangu. Nakumbuka nilimwambia baba, tafadhali sana, naomba nipeleke kanisani nikaombewe. Nipeleke nikaombewe ili nitoke katika vifungo hivi. Na wasiwasi dawa hii itakuja kunidhuru. Nipeleke kanisani ama pengine popote pale ambapo naweza nikawa huru kutoka katika madawa haya. Baba yangu hakunipatia msaada wowote zaidi ya kunipuuza na kuniambia nikatafute msaada ninavyojua mwenyewe. Nakumbuka nilimweleza mama, nikamweleza pia na bibi wanisaidie katika ule mzigo wa yale madawa ambayo nilikuwa nikihisi kama yalikuwa yakiendelea kunidhuru katika mwili wangu. Nilitamani sana nikaombewe, japokuwa mama aliniambia niende kwa mganga ili nikapate usaidizi. Tarehe ya kuripoti mahakamani pia iliwadia. Nilienda kuripoti mahakamani. Nilisimama nikasomewa shtaka, nami nikakana lile shtaka kwa mara nyingine. Mshtaki wangu hakuwepo mahakamani, na baada ya kutoka tulikutana naye nje. Nikawa nimepangiwa siku nyingine tena ya kwenda mahakamani. Tulikuwa tukipishana sana na yule mshtaki wangu, ambapo hatimaye ikapangwa siku ambayo itakuwa ni siku ya hukumu ambayo nilitakiwa niripoti sambamba na mshtaki wangu. Kwa kuwa tarehe ilikuwa mbali, nami niliona sina sababu ya kuendelea kukaa eneo lile, na kwa kuwa pia shule nilikuwa nimekwisha acha, niliamua kwenda kujishughulisha na masuala ya uvuvi katika kisiwa jirani na eneo ambalo nilikuwa nikiishi. Nilienda kukaa huko sambamba na kufanya kazi ile ile ya uvuvi ambayo ndiyo kazi pekee niliyokuwa naijua ingeweza kunipatia kipato. Nikiwa huko nilikutana na dada mmoja ambaye tulijenga uhusiano wa karibu na hatimaye tulijenga mahusiano ya kimapenzi. Tukiwa tunaishi eneo hilo, nilianza kuugua ugonjwa ambao sikujua chimbuko lake ni nini na sikujua ni ugonjwa wa aina gani. Ugonjwa ambao miguu yangu ilikuwa inakosa nguvu, miguu inavimba, mikono inakosa nguvu na ilikuwa inageuka upande. Nilikuwa nikiharisha, nikitapika. Hakika niliugua sana. Tumaini pekee lilibaki kwa mpenzi wangu ambaye alikuwa akinihudumia sana katika kipindi kile. Niliugua sana Na hatimaye siku ya hukumu ikawa imefika. Nami kwa kuwa nilikuwa mgonjwa sana, sikuweza kufika katika hukumu ile, na wala sikupata usaidizi wa mtu yoyote wa kwenda kutoa taarifa wa kile ambacho kinanisibu. Nilipata taarifa kwamba mjomba alihukumiwa katika kesi ile na alihukumiwa kifungo cha miaka 10. Baada ya kuteseka sana katika ugonjwa ule, hatimaye nilipata ushauri wa kwenda kumuona mganga, yaani mganga wa kienyeji ambaye angeweza kunisaidia kuondokana na tatizo lile. Nami kutokana na mateso yale nilikubali kwenda kwa mganga, na baada ya kufika kwa mganga wa kienyeji aliniambia kwamba nimerogwa. Akaniambia nimetupiwa vitu ambavyo hakika inabidi tuvitegue. Aliniambia kwamba tiba ambayo inatakiwa nipikwe kwenye chungu, nichanjwe chale, nipelekwe njia panda na nipewe dawa, la sivyo nitapoteza maisha. Gharama ya huduma ile niliambiwa ni 150,000 na nilitakiwa nifanye hivyo mapema iwezekanavyo. Kwa kuwa nilikuwa na pesa kidogo ambazo nilikuwa nimeziweka akiba kwa rafiki yangu mmoja kwa jina Fideli, ambaye yeye alikuwa ni mvuvi mwenzangu. Nilimfikishia lile tatizo na nikamwambia nipatie 150,000 ili nikapate matibabu kwa mganga. Baada ya kupewa pesa ile, nilifuata masharti ya mganga, tukaelekea kununua chungu, tukanunua kuku, lakini pia tukanunua boksi la viberiti, boksi zima la viberiti ambalo kwa kipindi hicho lilikuwa linauzwa kwa shilingi 500 tu. Na hapo sasa kila kitu kilikuwa tayari kwa ajili ya matibabu. Usiku wa manane ulipowadia, kuku akaletwa, kuku ambaye nilitegemea pengine angechinjwa, lakini hakuchinjwa, na badala yake alikatwa kidole kimoja cha mwisho. Na baada ya damu yake kutoka, ile damu ilichanganywa na asali pamoja na dawa nyingine, huku vile viberiti vyote vikichomwa kwa pamoja, kisha kuchanganywa na dawa ile. Saa 8 usiku tukiwa njia panda, nilichanjwa dawa ile. Chungu kikatumika kwa ajili ya kuchemsha dawa. Nikachanjwa dawa mwili mzima, na kile ambacho kilifanyika pale, nikaanza kuchapwa. Nilichapwa sana kwa matawi ya miti nikiwa uchi njia panda, ili dawa iweze kuingia mwilini kwangu. Nilichapwa sana mpaka ile dawa ikaisha. Niliendelea kutumia dawa ambazo nilipewa na mganga, dawa ambazo pamoja na kuzitumia kwa wiki nzima sikuona nafuu yoyote zaidi ya maumivu ambayo yalikuwa yakiongezeka siku hadi siku. Niliinua macho yangu juu, nikazitazama mbingu, nikasema msaada wangu hakika utatoka kwa Mungu. Nakumbuka nilisema maneno haya: Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie niweze kupona. Kama kweli sijamkosea mtu yoyote, na kama kweli Mungu wewe upo, tafadhali niponye na maumivu haya. Baada ya wiki nzima ya kuendelea kutumia zile dawa na masharti mbalimbali ya mganga, hakika sikuona nafuu yoyote zaidi ya mateso ambayo yalizidi kuukumba mwili wangu. Hatimaye nikasalimu amri, nikasema, ya nini nipate mateso yote haya? Kwa nini nisirudi nyumbani? Nirudi nyumbani nikajisalimishe, huenda nitapona. Nilimwambia yule mganga, sihitaji tiba yako tena, niache nikafie nyumbani, lakini kama utaweza kunirudishia pesa yangu ni sawa. Yule mganga alikana abadan kwamba asingeweza kunirudishia pesa yoyote. Nakumbuka nilikuwa nimekwisha mpatia 100,000. Hivyo basi ilikuwa imesalia shilingi 50,000 ambayo alikuwa akinidai. Sikumpatia pesa ile, nikarudishwa kwenye kambi yetu, kambi ambayo hakika niliona kama ni kambi ya mateso. Huduma zote muhimu, kula, kunywa, kuoga, nilikuwa siwezi kuzifanya peke yangu, isipokuwa yule dada mpenzi wangu ambaye ndiyo alikuwa akinihudumia kwa kila kitu. Nilikuwa na matumaini makubwa. Hakika nilimwambia mpenzi wangu kwamba lazima nitapona, Mungu yupo atanisaidia. Yule dada aliniambia hana matumaini na mimi, alisema hakika nitakufa. Nami nilimwambia hata kama nitakufa, basi hakikisha unafikisha taarifa nyumbani kwetu. Na kwa kuwa pale hapakuwa mbali sana na nyumbani kwetu, gharama yake ilikuwa ni shilingi 500 tu kwa njia ya boti kutoka kisiwa hicho mpaka nyumbani kwetu.
Na nilimwambia iwapo kama nitapoteza maisha, basi asisite kwenda kutoa taarifa nyumbani. Nikamwelekeza kwetu ili awapatie taarifa, nisije nikazikwa katika kisiwa kile. Nilipoteza kabisa matumaini kuhusu afya yangu, lakini imani yote niligeuzia kwa Mungu. Nilisema hakika Mungu atanisaidia. Nikasema, Ee Mungu wa mbinguni, naomba unisaidie. Kama kweli mimi ni mwenye haki, tafadhali ingilia kati ili niweze kupona. Nitazame mwanao, naomba onekana. Nilimlilia Mungu na niliamini atanisikia kwa sababu amekuwa nami katika kipindi chote. Kesho yake nakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 10 jioni, nikiwa nimelala bila nguvu. Ghafla nilisikia mwili wangu ukipata nguvu. Nikasikia joto limerejea katika mwili wangu. Nikajihisi mwenye nguvu. Nikasikia sauti ikiniambia, amka, tembea. Nikapata imani hiyo moyoni kwangu na nikasema hakika nitanyenyuka na nitatembea. Nilisimama nikashika mti, nikaanza kujivuta taratibu. Mpenzi wangu hakuamini kile alichokiona. Alishangaa sana na akaniuliza ni kitu gani ambacho kimeweza kunipata. Imekuwaje nimepata nguvu za kuweza kusimama na kuanza kutembea? Nilimwambia sifahamu, lakini naamini Mungu yuko pamoja na mimi. Hakika niliweza kupata nguvu. Nilianza kutembea taratibu. Nilikula chakula na nikajihisi ni mwenye nguvu. Taratibu mwili wangu ukaanza kupata nguvu. Wiki nzima za kufanya mazoezi na hatimaye nikaimarika kabisa. Bila dawa yoyote, lakini kwa kutumia jina la Yesu, nikiwa namuomba usiku na mchana, Yesu nisaidie. Hakika Mungu alinitazama na nikapata nguvu tena. Baada ya kupata nguvu na kurejea katika afya yangu, nikarejea katika kazi yangu ziwani, kazi ya uvuvi, kwenda kutafuta samaki. Baada ya kufanya kazi ile kwa uaminifu, nikapata pesa, pesa ambayo ilinisaidia kurudi nyumbani. Nikaamua kurudi nyumbani. Wakati huo nikiwa matumaini yangu yote nimeelekeza kwa Mungu. Hakika nilimshukuru kwa muujiza ule. Nilipofika nyumbani, kitu cha kwanza kuuliza, niliulizia kuhusu ile kesi ambayo niliikimbia kutokana na matatizo ambayo yalinisibu nikashindwa kurejea. Nilipewa taarifa kwamba mjomba alihukumiwa miaka 10 na aliweza kufia gerezani. Nilisikitika sana kusikia vile. Na wakati huo kesi ile haikuwa na nguvu tena juu yangu, kwa sababu hukumu ilikuwa imekwisha tolewa. Nakumbuka nilionana na mwenye duka yule ambaye tuliweza kumuibia. Nilikuwa nikikutana naye mara kwa mara na sikumuogopa tena, na yeye hakuwa tena na nia mbaya na mimi. Hivyo basi nikajua kila kitu kimeisha. Hata hivyo, yule mwenye duka pia baada ya muda aliweza kuondoka, alihama katika kijiji kile. Basi nami kuanzia muda huo nilikuwa huru kabisa. Siku zikaenda nikiwa nyumbani, lakini cha ajabu ni kwamba ule ugonjwa ukarejea tena. Ugonjwa ule ulirejea tena, miguu ilianza kuwaka moto, miguu ikavimba, mikono ikageuka upande, maumivu makali niliyasikia. Nikiwa nyumbani pale kwa mama, nilimuomba tena msaada kwa mara ya pili mama, nikamwambia tafadhali, naomba unisaidie niweze kupona, nimekuwa nikipata tabu sana. Mama yangu hakuwa na lingine zaidi ya kuniambia vile vile kama alivyowahi kuniambia awali, niende kwa mganga wa kienyeji. Na mara hii kwa kuwa baba yangu mkubwa ambaye yeye alikuwa ni mganga wa kienyeji alikuwa amekuja kututembelea, basi aliniambia nizungumze naye ili aweze kunisaidia. Sikusita kuzungumza na baba yangu mkubwa. Nilimwambia kuhusu tatizo langu, naye alisema atanisaidia. Aliniambia nitafute shilingi 1500 pamoja na nauli ya kwenda na kurudi, kwani yeye asingeweza kunitibia pale nyumbani. Hivyo basi ilinipasa nimfuate siku moja baada ya yeye kuwa ameondoka. Nami nilisema lazima nimfuate ili niweze kupata tiba ile, kwa sababu nilikuwa bado napata shida sana katika miguu na mikono.
nikitapika. Mwili wangu hakika ulidhoofu na nikarejea hali yangu ya awali. Nakumbuka ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2007. Nilifunga safari kwa ajili ya kwenda kwa baba yangu mkubwa ambaye ni mganga wa kienyeji kwa ajili ya kupata tiba hiyo. Baba yangu huyo ambaye kwa sasa ni marehemu alinipokea baada ya kufika katika kijiji jirani ambacho alikuwa anaishi. Na ilipofika majira ya saa 2 usiku tiba ilianza. Aliniamuru nichukue ile pesa ambayo nilikuwa nimekuja nayo, nikaiweka kwenye kiti, kisha nikaikalia. Akanichanja chale mwili mzima, maeneo mbalimbali ya mwili wangu, lakini pia akanipatia dawa mbalimbali kwa ajili ya kunywa. Baada ya siku kadhaa za matibabu, hatimaye nikajihisi mwenye nguvu. Mwili wangu ukarejewa na nguvu tena. Na hapo nikaamua kurejea nyumbani. Nilipofika nyumbani sikuwa na muda wa kukaa tena pale, nikaamua nipitilize moja kwa moja. Nikapitiliza moja kwa moja kisiwani kwa ajili ya kuendelea na shughuli zangu za uvuvi, kwa ajili ya kutafuta pesa. Baada ya kufika huko kisiwani na katika harakati za kutafuta maisha, mwezi mmoja baadaye hali yangu ikarejea tena, yale yale mateso yakarejea tena. Nilijiuliza sana na kitu gani kinanisibu. Kwa nini hali hii inajirudia mara kwa mara? Nimemkosea nini Mungu wangu? Kwa nini siponi? Kwa nini hali hii imeendelea kurejea mara kwa mara? Niliumia sana. Namkumbuka rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tukifanya naye kazi za uvuvi. Aliniambia ugonjwa huo ni mdogo sana iwapo nitaenda kumuona mganga mmoja, mganga ambaye yeye alimsifia kwamba ni hodari katika masuala ya uponyaji. Kwa kuwa nilikuwa nimekwisha teseka sana, sikutaka kupoteza muda. Nilikuwa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kumuona huyo mganga hodari. Nilitoa pesa yangu nikamlipia nauli rafiki yangu ili aweze kunipeleka kwa huyo mganga. Nakumbuka ulikuwa ni umbali mrefu kutoka pale kwenye kile kisiwa cha Irugwa. Tulipita mpaka Bukima na hatimaye tukaingia Musoma alipokuwa akipatikana yule mganga hodari. Baada ya kufika kwa yule mganga, alisema masharti lazima tumpate mbuzi mmoja, mbuzi mkubwa kwa ajili ya kukamilisha uponyaji. Lakini pia na yeye mganga alihitaji shilingi 80,000 ili aweze kunitibu. Tukafanya jitihada za kumpata mbuzi na hatimaye tukampata mbuzi ambaye alikuwa anauzwa kwa shilingi 50,000. Lakini baada ya kubageni hatimaye tulimchukua kwa shilingi 45,000. Na kule kwa mganga pia tulimwambia aweze kuangalia hali halisi jinsi ambavyo tunateseka, lakini pia hatuna hela. Kwa hiyo mganga alikubali shilingi 65,000, na hiyo pengine ni kutokana na yule rafiki yangu ambaye yeye alikuwa mwenyeji. Kwa hiyo huenda alinisaidia ili mganga aweze kukubali kiasi kile cha pesa. Basi mganga alikubali na hatimaye tiba ikaanza. Saa 7 usiku tulitakiwa tuelekee njia panda tukiwa na mbuzi wetu. Tulimchukua mbuzi yule na tukafika njia panda. Baada ya kufika pale njia panda, nikavulishwa nguo zote na nikaambiwa nipande juu ya yule mbuzi. Nilipanda juu ya mbuzi na nikaanza kuchanjwa chale. Hakika mwili wangu ulijaa chale nyingi sana, kwa sababu niliwaruhusu waganga wa aina mbalimbali kuendelea kunichanja kwa ajili ya kutafuta uponyaji. Niliumia sana, lakini kwa kuwa nilihitaji tiba, sikuleta pingamizi lolote. Baada ya kuchanjwa kama kawaida, pia dawa nilipewa kwa ajili ya kunywa. Hakika baada ya lile zoezi kidogo nilijihisi nafuu, nikapata nguvu katika mwili wangu. Nilipanda boti nikarejea Irugwa katika kisiwa changu kwa ajili ya kuendelea na shughuli zangu za utafutaji wa maisha. Na mara hii nilisema hakika hali kama itarudia, ni bora nikafie nyumbani. Sitakubali tena mateso haya nikiwa mbali na nyumbani. Nikiwa huko Irugwa nilimtafuta baba yangu mdogo anayefahamika kwa jina la Sosi Majogoro. Nilimtafuta kwa ajili ya kupata namba kwenye kokoro. Hapa namaanisha kwamba kupata nafasi ya kuweza kufanya kazi ya uvuvi.
Yeye alikuwa anamiliki nyavu mbalimbali za kuweza kuvulia samaki. Nilipata nafasi ya uvuvi, nikaungana na vijana wengine takribani 12. Tukaanza kazi hiyo ya kuvuta kokoro, yaani ni aina fulani ya uvuvi wa samaki ambayo mnaenda mnatupa nyavu, alafu baadaye mnaanza kuvuta kamba, mnavuta zile nyavu kwa ajili ya kuwavuta samaki. Ni uvuvi ambao ni maarufu sana katika maeneo hayo. Ni kazi ambayo angalau ilinipatia mapato. Nakumbuka siku moja, ikiwa ni mwaka 2008, nikiwa naendelea na hiyo kazi na marafiki zangu. Baada ya kufanya kazi kutwa nzima, hatimaye tulipata pesa. Pesa ambayo wenzangu walinishauri kwamba twende tukapondi raha kwa ajili ya kupoza machungu. Hakika hayo ndo maisha ya kule visiwani. Tunatafuta pesa kwa muda mrefu, tunahangaika, lakini pesa inapokuja, matumizi yake ni kwa ajili tu ya kuburudika, kulewa, uzinzi na starehe nyingine. Nakumbuka tulienda disco, tukaenda kucheza mziki, tukafurahi, wale wakunywa wakanywa. Mimi hakika silewi, mpaka leo hata sigara sivuti. Hivyo basi nikawa ni msindikizaji tu kwa ajili ya kufuata mkumbo, na baadaye tukarudi tukalala. Na asubuhi ilipowadia, hatukuwa na pesa yoyote mfukoni, kwa sababu pesa yote tuliimalizia katika starehe. Asubuhi na mapema tukaelekea kwa wafanyakazi wenzetu kwa ajili ya kuomba angalau tupatiwe pesa kidogo kwa ajili ya kutafuta angalau chai, kwa sababu hatukuwa na pesa yoyote kwa wakati huo. Hayo ndio maisha yetu. Nakumbuka siku moja kabla ya usiku huo, kuna mfanyabiashara mmoja ambaye alikuja katika kisiwa hicho. Ni mlanguzi ambaye kazi yake ni kuja kulangua dagaa ama samaki ambao tunawapata. Anachukua samaki kwa wingi na yeye anaenda kuwauza. Hivyo basi asubuhi hiyo, baada ya kwenda kuomba tupatiwe pesa ya chai, tulikutana na kesi kubwa sana. Kesi hiyo ilikuwa inatuhusu sisi, mimi na marafiki zangu watano, ambao tulikuwa tunashutumiwa kwamba tulimkaba mlanguzi huyo na tukamnyang'anya vitu vyake vyote pamoja na pesa zote. Hizo ni tuhuma ambazo sikuzitegemea kuzisikia, kwa sababu hakika hatukufanya jambo lile. Wakati tukiendelea kujitetea mahali pale, walitokea askari wawili ambao walikuwa wameambatana na huyo mlanguzi kwa nia moja tu ya kuja kutukamata. Nilistaajabu sana kwa kitendo kile, na baada ya kukamatwa nilimuhoji yule mlanguzi, je, ni kweli ana uhakika mimi nahusika katika upolaji huo? Cha ajabu na cha kusikitisha ni kwamba yule mlanguzi alinitaja pasina shaka kwamba ni kweli mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele kumkaba na kumpiga mikanda ili aweze kutoa pesa. Nilipandwa sana na hasira kusikia kauli ile. Nilimponyoka askari na kumlukia yule mlanguzi. Nilimng'ata sana mpaka nikatoka na mnofu. Pamoja na kwamba nilipigwa sana, nilipewa kipigo kikubwa sana na wale askari baada ya kufanya tukio lile, lakini angalau nafsi yangu ililizika. Kwa nini mtu huyo aamue kunirudisha rumande? Kwa nini mtu huyo aamue kunirudisha katika tabu ambazo nilikwisha pita, tabu ambazo sitaki kuzikumbuka tena? Niliumia sana. Mimi pamoja na wenzangu watano tukawa tumechukuliwa, tukapelekwa katika kituo cha polisi na hatimaye mahakamani, tukafunguliwa mashtaka ya kupora na kujaribu kudhuru, mashtaka ambayo hayakuwa kweli, na sikujua yale mashtaka yalitoka wapi. Lakini ndiyo maisha yetu kule visiwani. Wiki nzima bila dhamana tukiwa selo. Hatimaye bosi wetu alikuja kututoa. Alikuja kwa ajili ya kutoa dhamana, lakini cha ajabu ni kwamba waliopewa dhamana ni wenzangu tu, mimi sikupewa dhamana. Niliumia sana, ni kwa nini inakuwa hivyo? Niliumia sana, nikakumbuka yale yaliyopita. Nikakumbuka vile ambavyo hata baba yangu alishindwa kuja kuniona miaka kadhaa iliyopita nilipokuwa na ile kesi ya wizi wa kuvunja duka. Nikakumbuka nilivyopata mateso kule kituoni, na hatimaye mateso yale yanarejea tena. Roho ya kukataliwa iliendelea kuniandama.
Wiki moja baadaye, baada ya kukaa sana katika kituo kile cha polisi, hatimaye baba yangu mdogo alikuja kwa ajili ya kunitolea dhamana. Ni yule baba mdogo kwa jina Sosi Majogoro ambaye nilifikia kwake kwa ajili ya kutafuta maisha. Nilitolewa kituo cha polisi kwa masharti ya kuja na kuripoti kwa tarehe ambazo nilikuwa nimepangiwa. Niliendelea kuripoti katika kituo hicho cha polisi, wakati huo pia nikiendelea na kazi zangu. Yule mshtaki wetu alikuwa anahitaji kiasi cha shilingi 250,000, pesa ambazo anadai tulimuibia usiku ule ambao aliweza kukabwa. Hivyo basi mimi pamoja na wenzangu tulitakiwa tumlipe pesa zile ili kesi iweze kufutwa. Nakumbuka mlanguzi yule alichukua hatua hadi ya kufika kwa baba yangu mzazi, ambako alikwenda kwa ajili ya kumweleza jinsi ambavyo mimi pamoja na wenzangu tuliweza kumkaba. Hivyo nadaiwa alienda kwa lengo la kupata pesa kwa baba yangu ili nisifungwe. Lakini kile ambacho baba yangu alimwambia kwamba kama ni kweli tuliweza kumkaba, basi nifungwe tu wala haina shida, lakini kama sihusiki basi nitaweza kuachiwa huru. Niliendelea na kazi yangu ya uvuvi wa samaki, nikifanya kazi kwa uchungu sana, kwa weledi wa hali ya juu, kwa nguvu zote ili niweze kupata pesa kwa ajili ya kulipa lile deni, niweze kuepukana na kifungo. Kwa kipindi kile niliweza kupata sana pesa, lakini yule baba yangu mdogo hakuwahi kuniambia kwamba pengine nitunze zile pesa kwa ajili ya kumlipa yule mlanguzi, na badala yake aliniambia nitumie zile pesa kwa ajili ya kunisaidia kupata mavazi pamoja na matumizi mengine ya pale nyumbani. Hivyo sikuweza kuweka akiba yoyote kwa ajili ya kumlipa yule mlanguzi. Lakini baada ya muda kidogo, wale wenzangu waliweza kukusanya pesa na kuweza kumlipa yule mlanguzi pesa yote. Kwa maana nyingine ni kwamba ile kesi ikawa imeisha. Siku zikaenda, siku zikapita, na hatimaye mwezi ukaisha nikiwa pale nyumbani. Baada ya kukaa sana pale nyumbani, sikuwa na amani ya kuendelea kukaa pale nyumbani, na niliona ni bora nitafute eneo lingine kwa ajili ya kwenda kuanzisha maisha huko. Mimi pamoja na wenzangu, rafiki zangu watatu, tukaamua kutoka eneo lile na kutafuta eneo lingine kwa ajili ya kutafuta maisha. Tulienda kisiwa kimoja kinajulikana kama Ukara. Ni kisiwa ambacho kinapatikana wilayani Ukerewe, mkoani Mwanza. Baada ya kufika huko, mimi pamoja na wenzangu watatu tulipata namba, yani tulipata nafasi ya kuweza kuvua samaki, na tuliweza kupangiwa katika mtumbwi mmoja, mimi pamoja na rafiki zangu wote watatu. Ilikuwa ni kazi ambayo tuliifanya kwa nguvu zote, kwa sababu tulikuwa ni watu ambao tunafahamiana. Hivyo basi tuliifanya kazi ile kwa nguvu zote. Lakini kama kawaida, pesa zote ambazo tulikuwa tukizipata ziliishia katika starehe. Wenzangu wote walikuwa wakishauri tukipata pesa tuende senta kwa ajili ya kuburudika kwa vinywaji pamoja na uzinzi. Maisha ndo haya, maisha yenyewe mafupi, wacha tuponde raha, tutateseka mpaka lini? Tulikuwa tukijipa moyo kwa maneno kama hayo. Nakumbuka siku moja baada ya kutoka huko senta kupata raha, wakati nimelala, rafiki zangu walikuja kwa ajili ya kuniamsha. Waliniamsha kwa ajili ya kazi. Kazi yetu ni kazi ambayo ilikuwa ni kawaida kabisa kuamka usiku wa manane kwa ajili ya kwenda kuvua samaki. Lakini siku hiyo nilipata shaka sana. Kwa nini tuende muda huo? Na wakati imezoeleka kwamba huwa tunaenda asubuhi, tena kwa ruhusa ya wakuu wetu. Lakini siku hiyo rafiki zangu waliniambia kuna mtumbwi ambao umepatikana, hivyo tulitakiwa twende tukavue samaki, tukashushe nyavu katika kisiwa kingine, kisiwa ambacho kipo jirani. Sikubishana nao kwa sababu tupo katika utafutaji, nami nikaona ni nafasi nzuri ya kuweza kujipatia kipato kizuri kwa sababu tumepata mtumbwi wa kwetu wenyewe. Baada ya kupanda katika mtumbwi ule na tukaenda katika kisiwa kingine kabisa usiku huo, kesho yake tuliweza kupata samaki wa kutosha. Tuliwauza na tulipata pesa nzuri tu. Hakika tulianza maisha mapya katika kisiwa kile tukiwa na mtumbwi huo, mtumbwi ambao baadaye nilikuja kugundua kwamba kumbe ulikuwa ni mtumbwi wa wizi. Kwa maana nyingine ni kwamba wale rafiki zangu waliweza kuiba mtumbwi huo na ndiyo maana tukahama katika kisiwa hicho. Kwa kuwa tulikuwa tumekwisha anza maisha mapya sehemu nyingine, nami niliona hakuna tatizo, maisha yakaendelea. Siku moja naikumbuka mpaka leo, siku ambayo haitatoka maishani kwangu, siku ambayo ilileta majonzi makubwa sana maishani. Nakumbuka ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2018. Baada ya kushusha nyavu tukatafuta samaki na hatimaye usiku huo huo tukalala tukiwa huko baharini. Tulitupa nanga na tukalala katika eneo hilo la maji. Hiyo ni kawaida sana kwa wavuvi. Tukiwa tumelala, nilishtuka baada ya mtumbwi wetu kuweza kupigwa sana na wimbi. Nilishuhudia mtumbwi wetu umeanza kwenda ubavu ubavu, ukionyesha dalili za kuzama. Nikanyanyuka kwa ajili ya kwenda kuangalia upande ule ambao nimetupa nanga. Kushika ile nanga naivuta, naona inakuja tu. Lo, nikasikitika sana. Nikajua tayari tumeshakatiwa nanga. Hapo hatuna ujanja wowote. Ilikuwa saa 5 za usiku. Nikawaamsha wenzangu, nikawaambia hakuna namna, inabidi tuanze kubewa. Maana ya kubewa ni kwamba inabidi tufuate upepo utakapotupeleka. Yaani sisi tunakuwa hatuna uwezo tena wa kuweza kukiendesha chombo, bali chombo ndio kinatuendesha sisi. Hatukuona sehemu ya kwenda, kila sehemu tunaona maji tu. Ikabidi sasa tufuate upepo unapotupeleka. Hatujui tunapokwenda, hatujui tunapotoka. Makasia yetu hayakutosha kutuwezesha kupata mwelekeo wa kwenda, kwa sababu upepo ulikuwa ni mkali. Hatukujua tuko eneo gani. Kwa kweli tulipata mateso sana katika siku hiyo.